Umesikia Shiphira?
Shiphira nani hajasikia mambo yake?
Kai, nimepita hapo nikasikia landlord akisema ati anafunga mlango yake leo usiku. Leo analala nje. Gari juzi ilikuja ya bwana yake ikabebwa.
Wewe kwani mzee wake amemwacha?
We, si kuachwa. Alifukuzwa kazi na huko kazi alikuwa na loan ya 50 million. Kwa hivyo ndio wanakuja wakichota vitu pole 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 pole.
Kai, ndio maana siku hizi anashuka lines kama zangu.
Anashuka lines. Hata wig hana pesa, aliuza wig zote. Mtoto juzi nilimkutana na yeye akiwa na dress imeraruka ile.
Watoto hata shule wanaenda sasa.
Wanaenda ile shule iko pale chini nini nini? Ile inalipagwa 50 bob kila siku.
Woi! Alichange watoto shule.
Aliwachange wote wako hii shule ya hapa chini alipagwa 50. Hebu imagine hata ile simu yake alikuwa anatumia.
Hebu ogopa madeni, nimekwambia kitu inaitwa deni.
Ile simu alikuwa anatumia akituringia huku ati selfie na TikTok. Yeah!
Ameuza.
Aliuza siku hata bwanake ndiye ako na katululu peke yake. Hivi na hana simu.
Bwanake hawajamwacha, mbona sasa wako pamoja bado? Si wanafaa kuachana?
Wako pamoja, wanang'ang'ana pamoja tu. Sasa hata leo nashangaa atakuja I think leo kulala kwako.
Ah, hii anafaa aachwe. Hii anafaa aachwe. Mbona sasa huyo mzee wake anajiekelea kukaa na yeye?
Ehe. Ndio nafuga. Watoto wanaenda primary, watoto wanaenda day school.
Wewe unatokana na wapi? Mbona unakaa ni kama unatokana na biguni?
Si nimetoka. Yeah. Mkiongelelea mtu mnachuga.
Lines. Lines juu.
Ndio, ni lines nimefuga.
Lines.
Na kama mnasema nafugiwa mdomo, kama naishi kwa midomo zenu msimfuge nichinje.
Funke! Wigi iko wapi leo?
Mnaongelelea watu aje?
Wigi iko wapi leo?
Mnaongelelea watu aje?
Kama hivyo ndio unasikizanga watu, nimeconfirm.
Mnaongelelea watu aje?
Na imetoka wapi?
Nimeconfirm unasikizanga watu.
Ametoka wapi?
Na sijua si nimwasikia, si ni mimi mnaongelelea? Kwani si mimi mnaongelelea?
Ametoka wapi?
Si mimi mnaongelelea, mnasema bwana yangu alikuwa na Ron. Ron kama amechukua si ni bwana yangu? Kikulacho kiguoni mwako kinakuwasha nini? Kinakuwasha nini? Wewe kwanza bwana yako alitoka kwa dogo dogo ama unadhani hatujui?
Wewe mbona usikii?
Si hajaubanana huku mweki, hajaubanana huku mweki.
Ye, kwani anakuwa dogo dogo?
Si lazima utaje vitu zingine.
Lazima ni shout kwa sababu pia wewe unaongelelea bwana yangu ako na 50 million loan. Wako alitoka kwa dogo dogo. Wiki ngapi usinijaribu kunisukuma ukidhani sijakusikia. Ameweka msichana mweki. Si wewe ulikuwa umeenda kuambia wa village akusoga soge kwake ndio akugawie tu mafuta ya kupika, sio wewe? Lakini uko na gansi za kusema mwingine anafugiwa nyumba. Na wewe watoto una kidole kwani imekuwa chakula? Kaa hapa, sit here. Wewe watoto waliacha kunini? Kuikojo kwa kitanda. Were they not urinating on the bed?
Vitu zingine si.
Ah, uliacha kukunwa na kuguni. Dori, dori, very dori. Bwanako aliacha kuwapa masuti. Ndio enda akakoni watu na huku na mashamba.
Mbona unataja vitu za watu za ndani?
Nyinyi kwa nini si mumetaja zangu za ndani na ati nimeuza wig, mlijuaje?
Mbona unataja vitu za watu za ndani?
Nimeuza simu, nimeuza vitu za nyumba, mumejuaje?
Hiyo ni kukua weak.
Mimi siko weakness, nitawaduga venye vyote mumeniduga.
Mbona unasemea watu na vitu za private?
I will dug you the way you dug me.
Nimekumbuka. Ajidana aliandika suruali imeraruka pale chini.
Basi sini yangu nafaria. Kwani unaendaje ukijua imeraruka?
Kama Bahati ameanza kuvaa.
Kama hata imeraruka si imeraruka kwangu. Unaenda wapi?
Very soon atavaa men.
Kwa nini mnasikia vibaya? Nyinyi mkiongelelea, nyinyi binadamu mkisikia mnaongelelewa na nyinyi ndio mmetoka kuongelelea watu, hamsikii na hawa watu wa kampeni wanatupigia kelele. Wanatupigia kelele nini? Nyinyi tu mnafaa mwende msimame kwa hizo lori za kampeni, mtigise mwili mpate kitu mzuri ya kupata. Hata mkilipwa 200 kwa siku hiyo ni kitu. Siku kukalia hapa rooftop mshindage huko.
Hebu mimi siwezi kaa na watu wanachungulia watu.
Piteni huko.
Siwezi ongea na mtu anachungulia watu.
Enda bwana yako mweki pesa kwa huyo dogodogo wako na uache kwenda kwa nyumba za wenyewe kuwapa mafuta ya kupika. Ukiongelea wengine. Gari yenu tu.
Wacha nikwambie, niko kusikia ukisema mambo ya kwa nyumba yangu, mambo yenye yanahusu mzee wangu.
Nitamuongelelea. Si heri wangu niko naye kwa nyumba. Wako kidogo kidogo atakuletea kaswede.
Na ukiwahi ongea mambo ya huyo msichana tena, uongee mambo ya msichana umemuona na macho yako.
Nimemuona.
Kama ni msichana hujaona na macho yako.
Kaswede ndio inapiga press ups. Kaswede. Kaswede ndio inapiga press ups. Hakuna kitu unaweza niambia.
Kama ni msichana umeona na macho yako.
Hiyo ni kaswede. Ende umwende huko mweki. Huko tukanaonekana akipita pita. Na unaniambia nini? Sasa mnaongelea mzee wangu nini? Heri wangu niko naye kwa nyumba. Najua kama hako sitting room, ako bedroom, kama hako bedroom akachoo. Kwendeni. Ah, mama hamna adabu. Tokeni kwa hizi ploti. Kama tunafugiwa si tufugiwe, kwani ni sisi tutakuwa kwanza kufugiwa?